Nĩngwenda gũtũra magũrũ-inĩ ma Ngai, nĩ harĩ tha nyingĩ ona kũiganĩra. Wenda kũrathimwo na irathimo itũre, wĩmenyerie gũtũra magũrũ-inĩ ma Ngai. Wenda kũrathimwo na irathimo itũre, wĩmenyerie gũtũra magũrũ-inĩ ma Ngai.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana kwa ibada ya siku ya leo.
Karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Ugeithie rĩngĩ mwĩre karibu sana in house of the Lord.
Karibu sana.
Ucoke mwĩre Ngai agwĩke wega na akũrathime. Sema amen. Tena mwambie Mungu hajamalizana na wewe.
Hajamalizana na wewe.
Mtingize mwambie Bwana hajamalizana na wewe.
Bwana hajamalizana na wewe.
Na ndiposa amekulinda na amekuweka uhai.
Sasa amekulinda, amekuweka.
Sema amina nzuri. Sema amen. Mwambie ibada ya leo ni ya kuharibu kila utawala wa giza. Mwambie ni ya kuvunja kila madhabahu ya shetani. Mwambie ni ya kuvunja. Mwambie ni ya kutegua kila mitego iliyowekwa na shetani dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mwambie leo, mwambie leo, mwambie leo tunageusha mizale.
Leo. Leo. Leo.
Mwambie tunairudisha.
Tunarudisha.
Kama wameutuma ukiwa moja, tunaurudisha zikiwa saba.
Yes.
Yes.
Amina.
Mwambie back to the center.
Back to the sender.
Back to the center.
Mwambie back to the center
Back to the sender.
Back to the center.
kwa jina lake Bwana.
Kwa jina lake Bwana.
Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ honokete.
Moyo wangu ni mwema, umeokoka.
Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wakwa.
Kristo ni Bwana ndani yangu.
Nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ Emmanuel na mũhonokia.
Nimehurumiwa na Bwana Emanueli Mwokozi.
Guoko kwa wĩhokeku wake nĩ gũkoretwo igũrũ rĩakwa.
Mkono wake wa uaminifu umekuwa juu yangu.
Nĩ ũndũ ũcio ngaigua kũnyiha mũno nĩ gũkorwo atĩ mbĩrĩra ti kũihũra cihũrĩte,
Nazidi kunyenyekea sana, si kwamba kaburi zimejaa,
no nĩ gũtuo nduĩtwo matigari ma tha ciake.
lakini nikafanywa mabaki ya huruma zake.
Oh, yes. Ũguo ndarũgama honokete na ngakũũrwo nĩ Kristo.
Kwa hivyo nimeokoka na nikakombolewa na Kristo.
Ngoro yakwa ĩthĩnĩire tu ũhoro wa muoyo,
Moyo wangu hangaikia hali ya uzima,
na nĩ ngakena rĩrĩa ngaigua.
na nitafurahi wakati nitakaposikia.
Yes. Reke rĩu atheru mainũke makahurũke.
Wacha sasa watakatifu waende
Amina.
Rora ũcio ũngĩ ũmũrie, we no ũhonokete?
nyumbani wapumzike. Uliza mwenzako kama ameokoka.
Muulize, ulipoitwa uliitika?
Ulipoitwa uliitika?
Ndio muulize, ulisikia sauti na uliitika?
Ulisikia sauti na ukaitika?
Unakiri Yesu ni Bwana?
Unakiri Yesu ni Bwana Kristo.
Sema amen.
Amen.
Njĩtĩkĩrie njoe mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe,
Nikubalisheni nikachukue nafasi hii kuwakaribisha nyote,
inyuĩ ashirika a nyũmba ĩno,
nyinyi washirika wa nyumba hii.
hata wale hawajawahi kuwa pamoja na sisi na wale wanatutazama moja kwa moja mpaka pale kwa YouTube, pale kwa runinga zao.
Amen. Yes.
Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Tunawaletea neno moja kwa moja kutoka hapa Kayole Junction.
Amen.
Kanisa letu linaitwa CRJ, Church of Revelation of Jesus Christ.
Amina.
Kwa sababu basi ya maelekezo zaidi utaona namba zinazopita pale chini ya runinga yako. Hiyo namba basi unaweza ukanipata pale upande wa Imo, upande wa WhatsApp. Na pia hiyo namba unaweza ukaaminika kutuma support yako, sadaka yako pamoja na fungo lako la 10.
Amen. Amen.
Kwa wale wanauliza swali kama tuko na ibada katikati ya wiki, tuko na ibada siku ya Wednesday.
Yes.
Counseling tunaita huduma kuanzia asubuhi sana mpaka pale Roho wa Mungu atatusaidia.
Amen. Amina.
Kuja na Mungu atanena juu ya maisha yako. Siku ya Thursday tuko na fellowship.
Oh yes.
Friday tuko na deliverance and healing.
Amen.
Kumbuka ya kwamba tuko hapa Kayole Junction.
Amina.
Bwana awabariki sana na tena aendelee kuwainua.
Amen.
Wale wamekuwa basi wakituma sapoti zao, sadaka zao na fungu la 10 zimekuwa zikifika. Bwana awabariki na akapanue mipaka yenyu.
Yes.
Amen.
Amina.
Wale wanasema ya kwamba watakapofika hapa nchi yetu ya Kenya wangetaka basi kusoma nasi.
Yes.
Kumbuka ya kwamba kanisa letu liko Kayole Junction, karibu na supermarket ya Maguna.
Amen.
Utaona kanisa kubwa liko mahala pale. Muko karibu sana na Bwana awabariki.
Oh yes.
Amen.
Usisahau kusubscribe na kushare, hata kuacha comment yako.
Amen.
Bwana awabariki na watende mambo mema. Halo.
Hello.
Leo ningetaka kufundisha mambo mawili matatu, hata inaweza ikafika 10.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hivyo basi kwa wale wako na kitabu, nilisema ya kwamba basi tukubali kuwa student, tutuike ciana cia kiroho.
Yes. Tukue wanafunzi wa kiroho.
Sema amen.
Amen.
Ndiposa Yesu mwana wa Mungu alikuwa na wanafunzi.
Yes.
Oh yes. Wanafunzi ni watu wanafundishwa na wanakuja kufanyika jambo kubwa.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Nĩ tondũ mwana akũraga ataigĩrĩirwo ihiga.
Kwa kuwa mtoto hukua pasipo kuwekelewa jiwe.
Kĩndũ gĩothe ũngĩenda gũtuĩka mũkinyanĩria wakĩo,
Kitu chochote unataka kuenda kukitimiza.
lazima basi ukubali kuandamana na kufuata mafundisho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hivyo unapata kwamba wakati mwingine kuna watu wanafundishwa na ukiwauliza ya kwamba tulifundishwa namna gani siku ya Jumapili, utapata wale watu hawakumbuki.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati mwingi kila moja anataka mafanikio.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na kila moja angetaka akafanikiwe kwa maisha.
Oh yes.
Kila moja angetaka akafanikiwe kwa maisha.
Kufanikiwa kwa maisha. Kwa maisha. Amen.
Lakini kabla ukafanikiwe, sema amen, kuna mambo mawili ama jambo limoja lazima liwe juu ya maisha yako.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Ambie mwenzako upenyo.
Upenyo.
Mwambie tena upenyo.
Upenyo.
Na kizungu ni kitu tunaita breakthrough.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sijui kama umewahi taka kutafsiri hili jina linaitwa breakthrough, ujue maana yake.
Yes. Oh yes. Amen.
Maana wakati mwingi tunaomba kwa sababu tunahitaji financial breakthrough.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na wewe ni kuomba unaomba.
Yes.
Unaposikia breakthrough, lazima kuwe kuna mambo kwanza lazima ukayavunje.
Amen. Yes. Amina.
Ukimaliza kuyavunja, unakwenda through
Yes. Yes.
Amen.
ili ukaweze kupata mpenyo, ili ukaweze kupenya.
Amen.
Aha.
Kuna mambo lazima uyapasue.
Yes. Amina.
Amina. Oh my goodness.
Utakapo yapasua,
Amina.
Amen.
utafika kwa hatima yako.
Oh yes.
Na basi ukisikia jina kupasua,
Aha.
Yes.
kupasua
Amen.
Amen.
sio kwa ajili ya maombi tu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kila wakati nasema kama vile neno linasema, watu wangu potea kwa kukosa maarifa.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Njia moja inayotumiwa na adui na shetani, sema amen, ni unapata kwa anga ya mtu na kwa maisha yake kuna mlango wa kichawi ulikwisha kufunguka.
Yes. Amen. Amina. Yes. Oh yes. Oh yes.
Yule mtu basi akaondoa tumaini lake kwa Mungu.
Yes.
Hata katika familia yao hawaamini nguvu ya maombi,
Yes. Oh yes.
maana tayari kuna mlango wa kiuchawi umekwisha kufunguka.
Yes. Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Huu mlango ukifunguka, hapo ndio utapata ya kwamba hata ukifanikiwa ukipata pesa haiwezi kukusaidia, maana tayari kuna mlango wa kijini umekwisha kufunguka.
Amen. Yes. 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 Oh.
Hata ukipata hela yako inakwenda kwa hospitali,
Hey. Oh yes.
Oh, hallelujah.
maana kuna mlango umekwisha kufunguka.
Yes. Ulifunguka. Mm-hmm.
Yes. Wakati unaomba unasema ya kwamba unataka Mungu akupe breakthrough.
Yes.
Sijui kama unajuaga ya kwamba kuna mambo lazima kwanza uyapasue ili ukaweza basi kufika katika kilele cha hatima yako.
Hey. Yes. Oh yes.
Goodness.
Breakthrough.
Amen.
Tafsiri hilo jina.
Mm-hmm.
Kuna mambo lazima uyateketeze, lazima kwanza uyashughulikie, lazima kwanza uyavunje
Yes. Yes. Amen.
Oh, yes.
ili ukapata through kwa maisha yako, ukapata upenyo, yani mambo bila kung'ang'ana sana.
Yes. Mm-hmm. Upenyo. Oh yes. Kuzuirika. Oh yes.
Ambie mwenzako mpenyo,
Upenyo.
mwambie upenyo.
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 Sema amen.
Amen.
Amina.
Kila mmoja ako hapa na wale wanalitazama wangetaka kupenya.
Yes. Amen.
Maandiko inasema hivi, Yesu mwana wa Mungu alipokata roho, kitambaa ya hekalu kikapasuka.
Yes. Kapasuka. Yes.
Kumbe kulikuwa na pasia.
Oh yes.
Yesu akatumika kama dhabihu iliyo hai.
Amen. Yes.
Kupitia yeye pasia ikafanya nini?
Amen. Ikapasuka.
Kabla tuende sana tujue ni pasia ya Yesu kwanza ilifanya nini?
Yes. Ilipasuka.
Ilipasuka.
Oh.
Wewe umewahi jiita mkutano, umewahi tamani kupasua ukuta uliosimama juu ya maisha yako, hii roho ya kukuzuilia.
Hey. Yes. Amen. Hey.
Umewahi jiita mkutano Kaweze kuishughulikia.
Mm-hmm.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina nzuri.
Amina.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Natukuza Bwana maana ibada ya leo tunashughulikia hayo mambo yote.
Yes. Amen.
Hivyo katika maisha yako kama kuna mlango ulifunguka, sema amen.
Yes. Amen.
Kama kuna mlango wa kijini, sema amina.
Yes. Amina.
Amen.
Wa kichawi tunakwenda kuushughulikia.
Amen.
Na kabla tuseme shalom, kabla tuseme shalom, tutahakikisha mlango umefungwa.
Ndio. Amen.
Amen.
Ndio.
Njia ingine shetani anayoitumia ni njia inaitwa tamaa.
Yes. Oh yes.
Shetani ili akuangamize na azuilie kufika kwa hatima yako, anakupa roho ya tamaa.
Yes. Yes. Ya tamaa.
Maisha yako hauna mpangilio.
Yes.
Wewe unaondoka na gari iliyosimama kwa stage.
Kabisa.
Kila kitu ukikiona kwa soko unavutiwa na tamaa.
Yes. Eh.
Yaani tayari umekwisha kuolewa, wewe ni mke wa mtu, lakini bado uko na tamaa.
Tamaa.
Yaani bado umefanyika mume wa mtu na bado
Yes. Una tamaa.
uko na tamaa.
Oh yes.
Sasa ukiwa na tamaa, unaona huyu, unaona huyu, unaona huyu. Huyu anakula ngiri, huyu anakula 200, ule 6,000.
Ehe.
Kabla kuendelea unapata hauna kitu.
Oh yes.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Ambia mwenzako roho ya tamaa.
Roho ya tamaa.
Roho ya tamaa.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Na kuna watu unapata kwamba sio kupenda kwao,
Yes.
Aha.
ni kuwekewa, waliekewa roho ya tamaa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Usietagwo mwenda njeru.
Anapenda vipya.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Yaani maisha yake hakuna kitu kinaweza mpita.
Pita, yes.
Yeye anataka tu kusonga na watu wengine.
Eh. Eh.
Unapata ya kwamba alikuwa na 1,000, ilikuwa ya mpango wa kulipa school fees, lakini bahati mbaya kumepita kitenge kama kile amekuwa akitafuta.
Eh. Oh yes. Yes. Eh. Kabisa.
Oh yes.
Anasahau
Ana deni la shule.
watoto wako karibu kurudi shule.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini hiyo roho tunaishughulikia leo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Inashughulikiwa
Nasema tunaishughulikia leo.
kwa jina la Yesu.
Nasema tunaishughulikia.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Chukua Biblia yako.
Oh Jesus. Hallelujah.
Na umuthi kiongo gitu
Na leo ujumbe wetu.
kirauga bomoa mihuri ya shetani.
Oh yes.
Leo nataka kufundisha sana bomoa mihuri ya shetani. Sema amen.
Amen.
Jambo la tatu lile shetani anatumia, ambia mwenzako vifungo.
Yes. Vifungo.
Ndio vifungo.
Vifungo.
Sema amina.
Amina.
Unapata kwa maisha yako hakuna maendeleo.
Yes.
Unapata kwa jina lako hakuna maendeleo.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Maana shetani pamoja na adui zake walijua njia watakayotumia ni ya kukufunga, ni kufunga hatima yako.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Huyu mtu hatafanya kazi usiku na mchana akiwa na kifungo ya kichawi, hawezi akafanikiwa.
Yeah. Yes. Yeah. Oh yes.
Hata akiajiriwa mahali pazuri namna gani, hata akapata mshahara mzuri, akiwa na kifungo
Yeah. Hawezi fanikiwa.
My goodness.
hawezi akafanikiwa.
Oh yes.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Lakini naamini ya kwamba Mungu atatusaidia.
Yes. Amina.
Amina.
Point namba 4, maisha ya watu iko na hukumu.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako hukumu.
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 Hukumu na Kikuyu ni nini? Ni ituĩro. Maisha ya watu wengi inaongozwa na hukumu.
Yes. Na hukumu.
Alipozaliwa na katika familia aliyozaliwa, katika familia aliyoolewa, ni familia iko chini ya hukumu.
Yes. Amen. Oh yes. Yeah. Oh yes.
Yaani yeye alihukumiwa mateso, alihukumiwa maisha yake yote ni ya mahangaiko.
Hey. Yes.
Ni watu waliketi chini na wakaweka hukumu
Oh Jesus.
Oh yes.
juu ya maisha yake. Tikisa mwenzako, mwambie hukumu.
Hukumu.
Mwambie tena hukumu.
Hukumu.
Lakini leo kwa jina lake Bwana,
Yes.
The name of Jesus.
kila hukumu iliyowekwa kwa maisha yako, kila hukumu
Yes.
Yes.
iliyowekwa juu ya maisha yako, kabla tuseme shalom, tunakwenda kuishughulikia.
Yeah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema kila hukumu, nasema kila hukumu
Yes. Yes.
Kuiondoa yote.
Kuishughulikia.
Amen.
The name of Jesus.
Sema amen.
Amina.
Hallelujah.
Aya Biblia yako.
Chukua Biblia yako.
Kitabu ya Zaburi 124 mstari wa 7. Zaburi 124 mstari wa 7.
Inasema nafsi yetu
Aha. Anzia tena, nafsi yetu
imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Anzia sasa.
Inasema mstari wa 7, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi yetu Oh my Father. Ambia mwenzako basi uwe ndani ya ibada.
Basi uwe ndani ya ibada.
Ndumwire ukorwo thĩinĩ.
Uwe ndani.
Uwe ndani.
Ndumwire ukorwo thĩinĩ.
Uwe ndani.
Uwe ndani.
Sema amen.
Amen.
Usikue uko hapa tuzidi kupoteza mali yetu kwa sababu umelala.
Oh yes.
Usiwe uko hapa na umelala ndani ya merikabu.
Yes.
Na ni wewe unapaswa kuwa na suluhisho.
Hallelujah.
Anzia tena.
Mstari wa 7.
Leo kuna mambo nataka tuyashughulikie.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Na mwenye atatumia nafasi hii vizuri,
Yes.
Amen.
maisha yake yanakwenda kubadilika completely.
Amen.
Amen.
Mwenye atatumia hii nafasi vizuri.
Yes.
Na ndiposa Mungu amenituma na akaniambia nenda, nimekupa nguvu na mamlaka.
Yes. Amen.
Amina.
Na wale wote watasikia na wawe nyuma yako, maisha yao inakwenda kubadilika.
Yes.
Yeah.
Maisha yao inakwenda kubadilika.
Kubadilika. Amina.
Hallelujah.
Aha.
Mstari wa 7 inasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Aha. Kama ndege katika
Mtego wa wawindaji.
Mtego.
Salimia mwenzako mwambie walikuwekea mtego,
Walikuwekea mtego.
Walikuwekea mtego.
lakini leo tunaupasua.
Leo tunaupasua.
Yes.
Mwambie walikuwekea mtego,
Walikuwekea mtego.
Walikuwekea mtego.
lakini leo tunapasua.
Oh yes.
Yeah.
Tunapasua.
Tunafanya nini?
Tunapasua.
Tunapasua.
Amen.
Amina.
Aha.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege,
Nafsi yetu kama nini?
Kama ndege.
kama ndege
Kama ndege.
Ndege.
Hallelujah.
katika mtego wa wawindaji.
Katika mtego wa nini?
Wa
Wa
Wawindaji.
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 Hey.
Aha.
Mtego umevunjika.
Mtego umefanya nini?
Umevunjika.
Umevunjika.
Mtego umevunjika. Leo hatungojei uvunjike. Leo ni sisi tunavunja kila mtego walioweka kwa maisha yako.
Amen.
Yes.
Nasema kila mtego walioweka kwa maisha yako
Yes. Yeah.
Uvunje.
tunahakikisha
Yes.
Umevunjika.
tumefanya nini?
Umevunjika.
Imevunjika.
Tumefanya nini?
Umevunjika.
Tumeuvunja.
Ndoshokere hau.
Oh, Jesus.
Inasema mstari wa 7, nafsi yetu
Aha.
Nafsi nafsi.
yetu
Yetu.
Salimia mwenzako mwambie leo kuna mambo lazima tuyaweke sawa.
Leo kuna mambo lazima tuweke sawa.
Leo kuna mambo lazima,
Mwambie kuna mambo lazima tuyaweke sawa.
Lazima kuna mambo
Kuna mambo
mambo lazima tuweke sawa,
tuweke sawa.
lazima tuyaweke sawa.
Tuyaweke
Sawa.
Sawa.
tuyaweke
Sawa.
Sawa.
Kuna mambo lazima
Yes.
tuweke sawa.
tuyaweke sawa.
Sawa.
Hallelujah.
Sema amina.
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 Nilipokuwa nikiomba Mungu aliniambia kwamba leo atatuongezea neema na atatuongezea nguvu
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Glory.
na atatuongezea malaika.
Amina.
Yeah.
Sema amen.
Amina.
Hivyo lazima utumie nafasi yako vizuri, maana maandiko inasema sisi ni watu wamepona, ni watu wameokoka.
Amen. Yes. Amina.
Kama ndege aliyekuwa amewindwa, na mitego imefanya nini?
Amen.
Imevunjika.
Mitego imevunjika.
Aha.
Amen.
Aha.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika.
Mtego umefanya nini?
Umevunjika.
Umevunjika.
Kama wakati huo mtego ulivunjika, hata leo natabiri kila mtego walioweka kwako, huo mtego ukavunjike.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Nani anasema mtego ukavunjike?
Uvunjike.
Nani ako tayari kuvunja mitego?
Uvunjike.
Nauliza, nani ako tayari kuvunja nini?
Yes.
Mitego.
Mtego.
Simama na miguu yako mahali ulipo.
Oh, repashatala.
Simama.
Yes.
Ambia mwenzako leo kuna mambo lazima tuyaweke sawa.
Leo kuna
Mambo lazima
Leo kuna mambo lazima
mambo lazima
tuyaweke sawa.
tuweke sawa.
Lazima tufanye nini?
Sawa.
tuweke sawa.
Lazima tufanye nini?
Sawa.
Lazima tuyaweke.
Sawa.
Na kabla sijaendelea sana, sema amina.
Amina. Amen.
Kama vile Roho wa Mungu ameniita.
Yes.
Kila mmoja ako hapa na anasema amina.
Amen.
Amina.
Kila mtego.
Yes.
Nasema kila mtego.
Amen.
Hata kama ni mtego wa kijini, mtego wa kipepo, mtego wa magonjwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Nasema kama nabii, kila mtego walioweka juu ya maisha yako unavunjika leo.
Yes. Yeah. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen.
Jina la Yesu.
Aha.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Aha.
Mtego umevunjika.
Mtego umefanya nini?
Umevunjika.
Nani anasema ya kwamba mtego uliowekwa mbele yake anafunja?
Amen.
Haleluya.
Nani anasema anafunja?
Amina.
Amen.
Anafanya nini?
Nauvunja.
Hebu sikia, mtego ukimaliza kuvunjika,
Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
nasi tumefanya nini?
Tumeokoka.
Tumeokoka.
Lazima, lazima.
Yes.
Lazima hata sisi tuokoke.
Yes.
Lazima wewe uokoke. Lazima wewe ukapone. Hauwezi ukapona mtego ukiwa tayari.
Yes.
Lazima tukavunje.
Yes. Yes. Preacher.
Nduthome Gĩkũyũ.
Ithuĩ tũhonokete ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa mũmĩtegi.
Aha.
Mũtego nĩ unangĩtwo.
Mũtego nĩ wĩkĩte atĩa?
Niunangĩtwo.
Mũtego nĩ wĩkĩte atĩa?
Umevunjika.
Na kwa sababu Mungu amenipa nguvu na mamlaka, weka mikono yako juu.
Yes. Amen.
Natangaza kama vile Bwana aishivyo milele, kila mtego walioweka, kila mtego waliokunasa, nasema huo mtego ukavunjika mara ya kwanza, ukavunjika mara ya pili, ukavunjika mara
Yes. Tatu.
Tatu.
ya tatu.
Amen.
Amina.
Kwa jina lake Bwana. Piga kelele,
Ikimama sana.
piga kelele nzuri.
Yo, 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 yo.
Glory to Jesus.
Oh, yes.
Ambia mwenzako mtego
Mtego.
Mtego lazima ufichuke.
lazima uvunjike. Kama mtego walioweka mbele yako leo tunavunja.
Mtego walioweka mbele.
Amen.
Hey!
Hallelujah, hallelujah.
Sijui kama nimetumwa
Yes.
Yes.
kwa mtu ako hapa.
Amina.
Amen.
Sijui kama pale kwa YouTube
Yes.
Yes.
kuna mtu nimetumwa kwake.
Yeah.
Sema amina.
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 Leo tunatumia nafasi vizuri.
Amen.
Yes.
Tunatumia nafasi vizuri. Kama ni nyanya yako aliweka mtego, leo tunavunja, leo tunapasua kila
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
mtego.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila nini?
Kila mitego
Na watu wengi wangekuwa mbele sana, lakini waliekewa mtego wa kuwawinda.
sana.
My God.
Sema amen.
Amina.
Anapokwenda kufanikiwa, mtego unasimama mbele yake.
Yes. Kabisa.
Yes.
Lakini kama vile Yehova
Amen.
Hallelujah.
aishivyo milele,
Amen.
Amina.
tunavunja. Weka mkono wako juu, sema kila mtego, mtego wa kichawi, wa ibilisi,
Tunavunja. Yes. Kila mitego. Mtego
Wa ibilisi,
mtego wa magonjwa, mtego wa mahangaiko, mtego wa mateso, sema tunavunja
Mtego wa magonjwa. Mtego wa mahangaiko. Mtego wa mateso.
Tunavunja
in the mighty.
Kwa jina la Yesu. Jesus Christ of Nazareth.
Jesus Christ of Nazareth.
Nazareth.
Mwenzako tunavunja.
Tunavunja.
Vunja.
Keti chini na utulie
Amen.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mpe huyu dada kiti kwanza atulie, bado hatujafika.
Amen. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Halo, ambia mwenzako kuvunja mtego.
Hello.
Kuvunja mtego.
Kuvunja mtego.
Sema amina.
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 Mungu alipokuwa akinenea akaniambia vaa kanzu, na wale watu wote wako na imani,
Yes.
Yes.
Amen.
kila mitego iliyowekwa kwa maisha yao,
Yes.
Yes.
mimi kama Bwana nakwenda kuivunja vunja,
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Yes.
nakwenda kuivunja vunja.
Yes.
Angalia vile wewe ni mwenye bidii, lakini waliweka mtego, lakini leo tunavunja mtego walioweka kwako. Nasema tunavunja mtego walioweka leo, tunavunja.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Eli.
Maandiko inasema mtego umevunjika na sisi tumeokoka.
Yes. Amen. Amen.
Tumefanya nini?
Tumeokoka.
Tumeokoka.
Kuna watu wako hapa wanaokoka
Yes.
Yes.
kwa sababu mitego waliowekewa leo tunaiharibu, leo tunateketeza, leo tunavunja.
Kwa jina la Yesu. Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amina.
Oh yes.
Preach, preacher.
Salimia mwenzako mwambie leo unaokoka.
Leo unaokoka.
Oh yes.
Mwambie leo unaokoka.
Oh yes.
Leo unaokoka.
Leo unaokoka.
Nasema leo lazima tuweke mambo salama.
Amina.
Yes.
Kuna mambo lazima tuyaweke sawa.
Amina.
Hallelujah.
Tuyaweke
Salama.
Sawa sawa.
Tuyaweke sawa.
Amen.
Amen.
Walipoona uko na bidii na unasonga sana, walikuweka governor.
Yes. Oh yes. Yeah.
Ndio.
Wao pamoja na mitego yao. Nasema tunavunja. Nasema tunavunja. Nasema tunavunja.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. In the name of Jesus.
Na mitego ikivunjika, wewe utaokoka.
Yes.
Hallelujah.
Wewe utapona. Haleluya!
Kuna familia zinaugua magonjwa
Yes.
Ni kweli.
ya kuachiwa,
Oh yes.
magonjwa ya nira, magonjwa ya majina.
Yes.
Mtu anagojeka kansa kwa sababu kwao watu wanakufanga na kansa.
Ndio.
Mimi sitaki kujua unaitanishwa na familia ya nani, lakini kila mitego iliyowekwa kwa anga yako, iliyowekwa kwa maisha yako, lazima tunapasua.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Ambia mwenzako mambo yawekwe sawa.
Awe yawekwe sawa.
Mwambie mambo yawekwe sawa.
Mambo yawekwe sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kuna mitego iko chini ya familia.
Yes.
Mtu hata akisema ya kwamba nataka kuinuka kidogo, akisema nataka kununua gari, kumbe kwao kuna mitego.
Yes.
Yes.
Hakuna mtu ananunuaga gari, na kama atanunua lazima atakufa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mimi naitwa Samueli.
Yes.
Nasema naitwa Samueli. Kila mitego ya kukuzuilia, mitego iliyowekwa na wachawi, iliyowekwa na babu yako, iliyowekwa na nyanya yako, leo tunavunja, leo tunavunja.
In the name of Jesus.
Fire.
Hey.
In the name of Jesus.
Acha sema amina.
Amina.
Ati ya kwamba uliwekwa gavana, maana wewe ni mtu wa kuona pale.
Yes.
Ndio.
Hiyo gavana walikuweka pamoja na wale waliweka, naishughulikia leo, naishughulikia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Namtukuza Bwana maana siko peke yangu.
Yes.
Amina.
Mbingu tayari imeshuka.
Amina.
Mstari wa 10
Inasema, wekeni mipango yenu, mipango yenu.
Wekeni. Kama utaweza basi funga Biblia yako nitazame na useme amina.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ambia mwenzako hata wang'ang'ane,
Hata wang'ang'ane,
hata waweke mipango
hata waweke mipango
vile wataniangamiza, lakini mipango yao haitafaulu kamwe,
Vile watakavyoniangamiza, lakini mipango yao
haitafaulu kamwe.
hata kama wao ni wengi.
Kama kwao ni wengi.
Sema amina.
Amina.
Ambia mwenzako hakuna silaha itafanikiwa kwa kazi yake, kwa jina lake Bwana.
Hakuna silaha itafanikiwa kwa kazi yake. Kwa jina lake Bwana.
Aha.
Wekeni mikakati yenu,
Wekeni mikakati yenyu, mipango yenyu,
mipango yenu, lakini itashindwa.
Lakini itashindwa.
Itashindwa.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako hata wakiandamana, hata wakishikana wakiwa watu 10, hata wakipanga wakuangamize, hata wakienda kwa wachawi wakiwa watu 10, wao pamoja na mipango yao
Wanaangamia wote.
washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe milele.
Washindwe mfululizo.
Ndathomera fashion ĩyo ĩngĩ. Ambia mwenzako hata wakiandamana.
Hata wakiandamana,
Mwambie hata wakiandamana, hata wakishikana, hata wakipanga,
hata waandamane, hata wakishikana,
Hata
wakipanga,
wao pamoja na mipango yao washindwe
Yes.
washindwe mfululizo.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Fanyeni shauri pamoja,
Fanyeni nini?
Shauri pamoja.
Fanyeni shauri pamoja. Yaani hatuwatakasi ama tutiramarigereria.
Hatuwazuilii.
Hata wakishikana, hata wakikula mayai pamoja, hata wakikula nyama choma, hatuwazuili.
Hatuwazuilii. Oh yes.
Hatufanye nini?
Hatuwazuilii.
Hata wakichukua picha yako wapeleke kwa waganga.
Yes.
Sema amen. Ambia mwenzako hatuwazuili, lakini wao pamoja na mipango yao.
Hatuwazuilii. Yes.
Yeah. Wao pamoja na mipango yao.
Yes.
Endelea.
Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
Aha. Ambia mwenzako hata wakiwa pamoja, hata wakishikana ili wanipige, Ehe. Hata wakiwa na umoja.
Yes.
Aha.
Fanyeni shauri pamoja, nalo litashindwa.
Litafanya nini?
Litashindwa.
Hakikisha umesalimia watu watatu, waambie kila mipango wamepanga ikashindwe kwa jina la Yesu. Kila shauri walioweka ikashindwe kwa jina.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Lake Bwana.
Kweli.
Oh yes.
Aha.
Fanyeni shauri pamoja, nalo litashindwa.
Aha.
Itafanya nini?
Litashindwa.
Na nikuambia hivi, leo kuna mambo yanakwenda kushindwa.
Aha. Yes.
Kuna mambo yanakwenda kuzindikana. Kila vita iliyoinuka dhidi ya maisha yako inakwenda kushindwa.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Shokera rĩngĩ.
Inasema fanyeni shauri pamoja, nalo litashindwa.
Mwambie mwenzako sina shida na wao.
Sina shida na wao.
Mwambie sina shida na wao.
Sina shida na wao.
Hata wakipanga vile wataniangamiza, lakini kile najua wanakwenda kushindwa.
Hata wapange. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nikubalishe nitangaze kama nabii.
Yes.
Kila mipango wamepanga dhidi ya maisha yako, ya kukuangamiza, ya kukuweka kwa kaburi, ya kukuweka kwa Kenyatta, ianze kushindwa pamoja na wachawi wao waanze kushindwa.
Shindwe mfululizo.
Jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai.
Nani anasema nitabiri?
Yes, prophesy.
Nani anasema nitabiri?
Prophesy.
Nani anasema nitabiri?
Prophesy.
Narudia,
Kwa jina la Yesu.
kila Sauli wameweka juu ya maisha yako, kila mipango imepangwa
Yes.
Amen.
kinyume na maisha yako, kila vita imeinuka dhidi ya maisha yako, natangaza kama mtume, yaanze kuteketea, mipango iteketee kwa jina lake Bwana.
Amina. Amina. Amen. Mwana Mungu aliye hai.
Haleluya!
Amen.
Ni neno linasema
Oh yes.
Amen.
mipango itashindwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kama vile basi walijaribu kufikia
Yes.
Aha.
Oh yes.
Israeli ikashindikana.
Amen. Yes.
Kuna mambo yataanza kushindikana.
Amen.
Kama kwenye watu wanarogwa kiholela holela, hovyo hovyo.
Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna mambo yataanza kushindikana.
Amen.
Nasema itaanza kushindikana. Hata wakipanga, hakuna mipango itafaulu.
Yes.
Hata ukiinukiwa kazini, hakuna mipango itafaulu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Hata kule umeolewa, wakisema hawakutaki, hawakupendi, pamoja na mitego yao, washindwe kwa jina la
Amen. Kweli. Eh.
Washindwe
Yesu.
Washindwe na Mungu.
milele. Oh yes.
Kuambia leo kuna mambo tunaweka sawa.
Amen.
Kuna mambo,
Tunaweka sawa.
Tunaweka sawa.
kuna mambo,
Tunaweka sawa.
Tunaweka sawa.
kuna mambo,
Tunaweka sawa.
Tunaweka sawa.
kuna mambo tunaweka sawa.
Oh yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na jambo kama hili lilifanyika, lilitendeka wakati mmoja mfalme akiwa ametumana na anasema ya kwamba kichwa cha Elisha kisilale pamoja na mwili.
Amen. Yes. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Maandiko inasema kwamba wakazunguka kwa nyumba yake.
Yes.
Elisha bado amelala.
Oh yes.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Na kuombea amani.
Amen.
Amina.
Unapolala ulale kama katoto
Amen.
Amen.
kadogo.
Amina.
Amina.
Sema amina.
Hallelujah.
Hizo ndoto za kukuweka hofu kuanzia leo nazipasua.
Yes. Zikome kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hiyo roho ya kukuweka wasiwasi.
Yes.
Nabii Elisha bado amelala.
Amen.
Maandiko inasema Gehazi ndiye aliamka mbele ya Elisha.
Yes. Amen.
Kuamka, maandiko inasema ya kwamba akapata nyumba imezingiriwa, akaanza kutetemeka.
Kabisa. Ehe.
Sema amen.
Amen.
Aliponenda kuamsha Elisha akamwambia, uoga ni ya nini?
Yes.
Ungejua wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako nje.
Pande wetu. Oh yes. Ndio wengi. Amen. Amen.
Hilo lianza kufanya kazi.
Amen.
Sema amina.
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 Washindwe sana na ole wao wanaofikiria wewe uko peke yako.
Washindwe.
Kuanzia leo na waambiwe wale wako upande wako ni wengi kuliko wao.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Elisha akaoga ama akanawa vizuri na akashuka, alafu akaambia Bwana, wote wapige na upofu.
Po. Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wacha nione mtu anasema amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Upofu,
Wapigwe na upofu.
Wapigwe na
wapigwe na nene.
Wapigwe na upofu.
Wapigwe na upofu.
Amen.
Oh yes.
Alafu Mungu akalithibitisha neno la nabii.
Yes.
Nabii akashuka akawaambia, habari zenyu.
Amen.
Yes.
Aha.
By the way, mkubwa wenyu ni nani?
Yes.
Mnatafuta nani?
Ehe.
Na hata walikuwa wamepata, oh yes, walikuwa wamepatiwa mpaka picha.
Hey!
Amen.
Kabisa.
Sema amina.
Aha.
Amen.
Kuna mambo kuanzia leo ianze kusindikana, hata wakiwa wameanua nguo yako, hata wakichukua nywele yako, hey, hey,
Yes. Amen. Amen. Amen.
Yes.
hey.
Yes.
Hata wakichukua picha
Yes.
Yes.
waende nayo kwa mganga, watajaribu,
Amen.
Lakini wataweza.
hey,
Hey!
Wataweza.
Fire.
haitawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Yes.
Walikuwa na mpaka picha.
Eh.
By the way, mnatafuta nani?
Yes.
Huyu.
Akasema tunatafuta Elisha.
Mm-hmm.
Mpaka anamuuliza kwamba by the way, huyu jamaa unamjua? Na mwenye wanauliza ni yeye.
Yeah. Yes.
Akamwambia ni huyu kabisa, kujeni.
Mm-hmm. Twendeni niwapeleke. Woo!
Sema amina.
Hallelujah.
Akasema hawa kabla wanyoroshwe vizuri, hata wako na njaa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kama vile Bwana aishivyo milele.
Prophesy.
Sema amina.
Yes.
Amina.
Njia moja, silaha moja itatumika kwa maadui zako.
Yes. Amen. Amen.
Bwana wapige na njaa, Bwana wapige na umasikini.
Yes. Yes.
Hey!
Jina la Yesu.
Amen.
Wapigwe na njaa,
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
Weka mkono wako juu.
Yes.
Sema amina.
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 Silaha ya kwanza, wapigwe na njaa.
Yes. Na njaa.
Kunguni zisiwahi kosa kwao, njia zao zikajae kuteleza.
Amen. Uwe utelezi.
Amen.
Yes.
Piga kelele.
Yes. Yes.
The name of Jesus.
Wakipiga dawa,
Eh.
Aha.
Haziishi.
kunguni zinapata appetite.
Kweli.
Zinaongezeka. Woo!
Sema amen.
Hallelujah.
Elisha akaona hata wako na njaa,
Yes.
Yes.
hata wako na nini?
Wako na njaa.
Na njaa.
Sikia,
Aha.
hii silaha huwa inatumika karibu nchi zote.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Hata saa hii wana Kenya na Gen Z wanasumbua Ruto.
Yes. Yes.
Silaha moja anaweza akatumia kuangamiza
Eh. Yes.
adui zake ni njaa.
Oh yes. Mm-hmm.
Maana watu wakiwa na njaa hata huwezi waona kwa maandamano.
Yes. Mm-hmm.
Oh, muone mtu ya gwetha ama ni matawi. Na ndipo unapata kwamba maandiko inasema ya kwamba hiyo ndio ilianza kutumika hata Misri.
Yes.
Hiyo ndio ilianza kutumika.
Hata Samaria cha nguvu.
Walinyenyekezwa cha nguvu. Na ukumbuke mtu wote ako na njaa lazima atii.
Yes.
Lazima lazima atii.
Ati.
Eh.
Sasa sisi silaha moja
Yes.
Yes.
kwa wale wanaulizanga Mungu wako ako wapi?
Prophesy.
Bwana wapige na njaa, Bwana wapige na umasikini. Nasema Bwana awapige na umasikini.
Jesus. In the name of Jesus.
Oh yes.
Unajua wakiwa na njaa utakohoa,
Amen. Wanaitika.
Wataitika.
wataitika.
Oh, hallelujah.
Oh yes.
Aha.
Hata waliouliza Mungu wako ako wapi watakosa 200 na ni wewe tu uko nayo.
Yes. Yes.
Aha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Waambie kitaeleweka. Elisha akawapeleka mahali akaambia mfalme, rĩu rĩ, Ngai ndangĩkũnyitĩra thũ ciaku wĩ toro.
Oh yes. Eh. Sasa Mungu amekukamatia adui zako ukiwa umelala.
Mfalme akachukua upanga akaambia, we, hawa haujawakamata kwa upanga wako.
Mm-mm. No. Yes.
Kwanza wachinjiwe, wakule na wakunywe.
Wale na washibe. Amen.
Sema amina.
Amina.
Waliokudharau,
Yes.
Kwa jina la Yesu.
waliokudharau,
Amen.
Prophesy.
waliokudharau, waliokudharau, waliokudharau,
Prophesy.
Karibu shida.
Bwana atawanyenyekesha.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Eh. Eh.
Walioulizana Mungu wako ako wapi, atawanyenyekesha.
Aha. Hallelujah.
Amina. Oh yes.
Amen. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Walipokula na kunywa, nabii Elisha akasema, Bwana sasa wape macho.
Yes. Yes. Amen.
Waliporudisha akasema, akaambia mwenye mnatafuta anaitwa Elisha ni mimi.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Muthie mwĩre mũthamaki atige wana.
Mwende mwambie mfalme waache utoto.
No mwĩre ithuĩ tũrĩ oru mũno.
Mwambie sisi ni wabaya sana.
No tondũ nĩ kũhũthĩka mũrahũthĩka.
Kwa mnatumika nyie.
Hatutawaua.
Amen.
Lakini pelekeni ujumbe.
Pelekeni ripoti.
Sema amina.
Amina.
Na ukumbuke tayari wamekula na wamekunywa.
Yes, na wameshiba. Yeah.
Ndauga ta ũrĩa Ngai atũire muoyo. Arĩa managũtuĩra mata, ihinda nĩ rĩroka, watakula na watakunywa. Hey! Kwa meza yako.
Haleluya.
Kwa meza
yangu.
Sasa wakishiba watatoka wakisema githĩ akwe mũndũ mwega ũguo.
Kumbe anakuanga mzuri hivyo.
Nginya andũ maugaga nĩ mũũru.
Nasemanga ni mbaya.
Tukarĩa nginya ngũkũ.
Tunakula mpaka kuku.
Na mũgate mũhake thiagi.
Na mkate imepakwa siagi.
Uga amen.
Amen.
Sasa wanakula alafu kila moja basi unamfungia ka shopping.
Na wana Yes.
Huyo mtu kuli anaenda. Ataenda kusema amepatana na adui ama rafiki.
Rafiki.
Huyo mtu itabidi akujoin.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Halo.
Halo.
Kuna mambo yanakwenda kushindikana. Hata wakianua nguo, hata wakienda na leso yako, hey, hata wakienda na nini.
Haleluya.
Oh yes.
Hata mchawi atasema hii imeshindikana.
Yes. Eh. Amen.
Imefanya nini?
Imeshindikana.
Kwanza akitoa tu picha, stima inapotea.
Eh.
Kweli.
Fire.
Akitaja jina, Bwana anawagoka na radi, wanagongwa na radi.
Yes. Fire. Yes.
Ambia mwenzako wewe ni moto.
Wewe ni moto.
Ni vile haujitambui.
Ni vile hujitambui.
Sema amen.
Amen.
Leo unatoka hapa mambo yakiwa salama.
Sawa.
Amen.
Amen.
Mambo yakiwa Endo thome.
Sawa.
Eh.
Aha.
Isaia 8:10 inasema, fanyeni shauri pamoja nayo halitabadilika.
Halitafanya nini?
Haitabadilika.
Semeni neno, lakini halitasimama.
Semeni neno, Lakini halitafanya nini?
Halitasimama.
Nasimama hapa kwa madhabahu.
Yes.
Kila neno wameliachilia kinyume na maisha yako halitatimia, halitawezekana. Sema amina nzuri.
Amina.
Thothiĩ Gĩkũyũ.
Oh yes.
Thank you, Holy Spirit.
Ibuku rĩa mũnabii Isaia mũrango wa 8 mũhari-inĩ wa 10. Thugundai mĩbango yanyu no ĩgatuĩka ya tũhũ.
Ya tũhũ.
Acokera gwacio ũraiga wega ma ndũthome.
Oh yes.
Thugundai mĩbango yanyu no ĩgatuĩka ya tũhũ.
Aha. Oya guoko igũrũ uge ĩgatuĩka ya tũhũ.
Ĩgatuĩka ya tũhũ.
Uga mĩbango yao ĩgatuĩka ya tũhũ.
Mipango yao
Itakuwa bure.
Haleluya.
Amina.
Ĩgatuĩka
Itakuwa ni bure.
Uga amen.
Amen.
Ona arĩa marorania gakanitha kau nĩ karĩkũ
Hata wanauliza kanisa yako ni kagani?
hamwe na mĩbango yao Ngai aromatua tũhũ.
Mipango Wafanya bure.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Thugundai mĩbango yanyu no ĩgatuĩka ya tũhũ. Ariai ũhoro wa matanya manyu.
Taigu aliye ũhoro wake Ni wale wanasema ya kwamba hata ukimuona hakuna mahali anaenda, lakini wao pamoja na misemo yao Ambia mwenzako itafanyika bure.
Mawazo yao. Anaenda. Yote ni bure. Itafanyika bure.
Itakuwa bure.
Itakuwa bure.
Kwa jina lake Bwana.
Kwa jina lake Bwana.
Aha.
Ariai ũhoro wa matanya manyu no matikahinga.
No matigeka atia?
Haitatimia.
Fikisha hapo sasa, nitazame.
Amen.
Nataka kuongelea message ya mwisho inaitwa muhuri. Ambie mwenzako muhuri.
Muhuri.
Mwambie tena muhuri.
Muhuri.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ibada ya leo Mungu amenipa ruhusa
Yes.
nikafunje, nikaharibu, nikaangamize kila mihuri ya kipepo iliyowekwa juu ya maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Aha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Basi Waefeso 7 mstari wa kwanza.
Waefeso 1:13
Aha.
inasema, ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli,
Aha. Mliposikia neno neno la kweli,
La kweli.
injili ya wokovu wenu, kisha kuamini ndani yake mlitiwa muhuri
injili ya wokovu wenyu, Aha. ndani yake mlitiwa
Muhuri.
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 yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa.
Aha. Roho Mtakatifu. Aha.
14.
Aha.
Yeye ambaye ni amana yetu akituhakikishia.
Aha. Fikisha hapo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sisi ni wale watu wamepigwa muhuri.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na unaposikia kupigwa muhuri, tunapigwa muhuri, muhuri wa Ngai, wa kiungu yani.
Yes. Muhuri wa kiungu.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ya kwamba ulipoamini na ukaokoka, na ukabatizwa na ukajazwa, ulipigwa muhuri wa kiungu
Yes. Yes. Yes.
Amen.
ndani ya maisha yako.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Uliwekwa nini?
Ulitiwa muhuri.
Ulitiwa muhuri.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Hata wakiulizana huyu ni nani, kwa uso wako, kwa wale wako na roho wa Mungu walitiwa muhuri.
Yes. Mm-hmm. Oh yes. Muhuri. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Hivyo basi kwa Wakristiano, njia moja ya kujua basi umetiwa muhuri,
Yes.
Aha.
Amen.
sema amen,
Amina.
Amen.
ni ulipookoka na ukabatizwa na
Yes. Amen.
Yes.
ukajazwa.
Amen.
Sema amina.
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 Hivyo Mungu anawekanga watu wake muhuri.
Yes.
Kumbe Mungu anatia watu wake.
Muhuri.
Muhuri.
Nataka kuongelea mambo mangapi?
Mawili.
Oh yes.
Kuna muhuri wa kiungu
Aha.
Yes.
na muhuri wa kishetani.
Oh yes.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amen.
Twende Ufunuo 7 kuanzia 1. Aha.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa kwanza inasema, baada ya hili nikaona malaika wanne wakiwa wamesimama katika pembe nne.
Aha. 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 Angalia mwenzako mwambie kila moja ametiwa muhuri.
Kila moja ametiwa muhuri.
Kila mmoja ametiwa muhuri.
Lakini sasa inalingana
Aha.
Yes.
ni muhuri gani.
Kweli.
Kila moja ako na nini?
Ako na muhuri.
Muhuri.
Kila moja ako na muhuri, lakini inalingana ni muhuri,
Amen.
Mgani?
muhuri wa aina gani? Ehe.
Badala ya hili nikaona malaika wanne wakiwa wamesimama katika pembe nne za dunia, wakizuia hizo pepo nne
Aha. Wakizuilia hizo pepo nne za dunia.
za dunia, ili kwamba pasiwe na upepo utakaovuma juu ya nchi
Aha.
Aha.
Rudia hapo ehe.
au juu ya bahari,
Au juu ya bahari.
au juu ya bahari, au juu ya miti wowote.
Aha. Aha. Aha.
Mstari wa pili inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu,
Aha. Akaona malaika aha, akiwa na nini?
Na muhuri wa Mungu.
wa muhuri wa Mungu.
Gogogo mwenzako mwambie kumbe Mungu ako na muhuri.
Kumbe Mungu ako na muhuri.
Kumbe Mungu ako na muhuri.
Wewe Mungu mwambie kumbe Bwana ako na muhuri.
Ako na muhuri.
Aha.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kubwa
Nikaona malaika mwingine aha, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kubwa wale malaika wanne
wale malaika wanne waliokuwa wamepewa mamlaka
Aha.
waliokuwa wamepatiwa mamlaka ya kufanya nini?
ya kuidhuru nchi, ya kuidhuru nchi
Ya kuidhuru, ya kuiangamiza nchi na bahari.
na bahari, akisema, mstari wa 3, msidhuru nchi wala bahari.
Aha. Aha. Sikia, usidhuru nchi wala bahari.
Bahari.
Wewe tulia kwanza.
Yes.
Yes.
Aha.
Wala miti hadi tuwe tumetia muhuri.
Aha.
Aha, rudia hapo.
Inasema mstari wa 3, msidhuru nchi wala bahari
Aha. Msidhuru nini?
Nchi wala bahari.
Nchi wala bahari.
Nchi ama bahari
wala miti
Yes.
wala miti.
hadi tuwe tumetia
Sikia, hadi tuwe tumetia
Tuwe tumetia muhuri.
muhuri kwenye vipaja vya uso
muhuri kwenye vipanja vya uso za
za watumishi
Watumishi.
watumishi.
wa Mungu.
Oh yes.
Watumishi wa Mungu.
Amen.
Aha.
Kumbe watumishi wa Mungu wako na mihuri.
Oh yes.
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 Eh?
Eh.
Kweli.
Kumbe watumishi wa Mungu wako na nini?
Wana mihuri.
Wako na mihuri. Na by the way, nikisema hivi watu wanafikiria watumishi ni wale watu wako na nguo kama hii ama ni watumishi ama tu ni wachungaji.
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Yes.
Oh yes.
Hata wewe ni mtumishi.
Amen.
Sema amen.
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 Sema amina.
Amina.
Amen.
Kwani ibada kama ya leo umekuja kumtumikia nani?
Mungu.
Mungu.
Shetani ama Mungu?
Mungu.
Hivyo hata wewe.
Ni mtumishi.
Malaika wanne wakawa na hasira.
Aha.
Yes.
Kila malaika ameshika upanga wake.
Yes.
Wanauliza watafika nchi namna gani wakaweze kuangamiza na kuua kila mtu.
Yes. Yes. Eh.
Aha.
Yes.
Lakini malaika mwingine akahashuka haraka upesi.
Aha.
Akawaambia, kwanza mtulie.
Yes.
Tulie mpaka wati.
Kwanza mtulie tafadhali.
Yes.
Amen.
Amen.
Aha.
Kwanza msifanye jambo mpaka tumalize kutia watumishi wa Bwana mihuri kwa
Oh yes. Kuwatia muhuri. Amen. Hey. Oh yes.
Sokera rĩngĩ hau.
Inasema mstari wa pili, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu,
Amen.
Akiwa na nini?
na muhuri wa Mungu
Na muhuri wa Mungu.
Aha.
aliye hai, akawaita kwa sauti kubwa wale malaika wanne wanne
Aliye hai. Aha. Wale malaika
Wanne.
waliokuwa wamepewa mamlaka na ya kuidhuru nchi na bahari, akisema, mstari ni watatu, msidhuru nchi wala bahari,
Aha. Akisema. Aha. Msidhuru nini?
Nchi.
nchi, nchi,
Msidhuru nini?
Nchi.
Wala wala bahari wala miti,
bahari, wale miti, hadi tuwe tumetia
hadi tuwe tumetia
muhuri kwenye vipaji
Aha.
Ya nyuso zao.
vya nyuso za watumishi wa Mungu wetu.
Aha. Aha.
Ndipo nikasikia idadi.
Atafikisha hapo tothie Gĩkũyũ. Nĩũkerira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ĩ nĩũkerira,
Asa ndikĩrira.
nĩũkerira,
Asa ndikĩrira.
nĩũkerira
Asa ndikĩrira.
tondũ
Ndetwarire
ĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire.
ndetwarire ndĩendeire.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Namtukuza Baba wa mbinguni sana, maana kwa wote wamehudhuria ibada ya leo
Amen. Yes.
Amina.
kuna malaika wanashuka,
Amen.
Yes.
kila mmoja anatoka na muhuri wa Bwana.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini kabla ukapokee muhuri wa Bwana,
Yes.
Yes.
lazima tukavunje, lazima tukaharibu, lazima tukateketeze kila mihuri ya kishetani iliyowekwa dhidi ya maisha yako.
Amen. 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 Yes. Yeah. Oh yes.
Aha.
Kũguũrĩrio kwa Johana mũrango wa 7 mũhari-inĩ wa mbere. Thutha wa ũguo ngĩona araika ana marũgamĩte ituri-inĩ iria inya cia thĩ, marigĩrĩirie huho iria inya cia thĩ, nĩgetha rũhuho o ruothe rũtikahurutane gũkũ thĩ kana iria-inĩ rĩrĩa inene ona kana mũtĩ-inĩ o wothe. Mũhari-inĩ wa kerĩ. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ akĩambata oimĩte mwena wa irathĩro, arĩ na mũhũri wa Ngai.
Aha. Arĩ na kĩ?
Muhuri wa Mungu.
Na muhuri wa Ngai.
Geithĩria andũ arĩa mere ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra mũhũri.
Leo unapokea muhuri.
Ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra mũhũri.
Sema amina.
Amen.
Muhuri.
Kama basi ukitoka kwenye nyumbani uliwekwa muhuri wa kishetani, leo tunafunja,
Yes. Amen.
Amen.
leo tunaharibu
Amen.
Amina.
muhuri wa kipepo uliowekwa juu ya maisha yako, na tukimaliza kuvunja, naye malaika wa Bwana atakutia muhuri, muhuri wa Bwana Yesu.
Yes. Amen. Tunavunja. Yes. Amen. Amina.
Sema amina nzuri. Aha.
Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ akĩambata oimĩte mwena wa irathĩro, arĩ na mũhũri wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo.
Aha.
Nake agĩta araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo ũhoti na wathani, mathũkie thĩ na iria rĩrĩa inene,
Aha. Yes.
Aha.
akĩmera atĩrĩ, mũhari wa gatatũ, mũtigathũkie thĩ kana iria ona kana mĩtĩ, nginya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri thiithi-inĩ ciao.
Gwĩkĩra ndungata, cokera rĩngĩ hau, gwĩkĩra ndungata.
Mũtigathũkie thĩ kana iria ona kana mĩtĩ, nginya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri thiithi-inĩ ciao.
Ngeithĩria ũcio ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra mũhũri.
Ũmũthĩ nĩ ũkwamũkĩra mũhũri.
Leo hii unapokea muhuri.
Sasa nitazame basi,
Yes.
Oh yes.
niongelee sehemu nne ama tatu za muhuri wa kishetani. Stamp, rubber stamp ya nini? Ya kishetani. Muhuri ni kakitu kadogo sana, lakini kako na heshima yake.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Barua inaweza ikaandikwa na kalamu ka shilingi 10.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini ikiwekwa muhuri, ukisoma utakapopatana na muhuri, ni muhuri kutoka wapi?
Muhuri. Na muhuri. Yes.
Unaanza kutetemeka.
Yes.
Muhuri ni kakitu kadogo kanaweza kakapuuzwa, lakini kako na nguvu sana.
Oh yes.
Yes.
Amen.
Sema amen.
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 Na kuna watu juu ya maisha yao wamewekwa mihuri ya kuhangaika, muhuri wa mateso, yaani ya kwamba mipango ilipangwa ikamalizika na muhuri ukawekwa.
Yes. Yes. Kabisa. Yeah. Yes. Kabisa.
Amen.
Muhuri ukafanya nini?
Ukawekwa.
Ukawekwa.
Muhuri ukawekwa.
Amen.
Na wakati wote utakapopatana na mtu, na ndiposa wakati mwingine nasema ya kwamba hata kama tunasaidia, hata kama tuko na utu mwema, tusifanye jambo kama hatujaongozwa na Roho wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu anapitia magonjwa makali, lakini amekwisha kupigwa muhuri.
Yes. Kabisa.
Hata akienda hospitali apigwe x-ray, hata akipimwa vipimo yote, hakuna magonjwa inapatikana.
Hapo. Yes. Yes.
Wengine muhuri wake ni wa mahangaiko. Utapata na mtu akiwa chini sana.
Aha.
Sana.
Na niseme hivi mpaka kwa watumishi.
Oh yes.
Najua kwamba wale wanatutazama pale watacomment.
Yes.
Hata ukiwa mtumishi,
Yes.
uende kusaidia mtu ambao ako na muhuri wa kifungo,
Aha.
utakapomwekelea mkono umuombee, hata wewe vita inaanza kukufuata.
Yes.
Amen.
Kabisa.
Maana huyo mtu hakufungwa tu, alifungwa na akawekelewa muhuri.
Yes. Yes. Na muhuri. Kabisa.
Wakati mwingine uko na moyo mwema, moyo wa kusaidia, unapatana na mtu akiwa chini sana,
Yes. Kabisa.
Aha.
unamsaidia na unga ya kwenda kukuliwa kwake, vita inaanza kwako.
Yes. Kabisa.
Maana ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ameruhusiwa kuvunja kana kuagarara
Yes. Oh yes. Kabisa. Ama kupita kiasi.
muhuri.
Muhuri.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wewe unasaidia mtu kwa moyo mwema, kutoka pale vita inaanza kukufuata.
Yes. Yes.
Maana walioweka mihuri waliweka wakijua.
Yes. Amen.
Finally mtu anaambiwa kwamba haya magonjwa yameshindikana, nenda ukatafute njia kwenyu.
Kabisa.
Kweli.
Na hata akirudi kwao
Aha.
Yes.
solution inakosekana.
Kabisa.
Labda apatane na mtu mwenye mafuta ya hali ya juu ategue huo mtego.
Yes. Yes. Amen.
Na sasa tunatengua.
Amina.
Tunafanya nini?
Tunategua.
Tunategua.
Tunafanya nini?
Tunategua.
Tunategua.
Leo tunatengua kila mihuri ya kishetani iliyowekwa juu ya maisha yako.
Amen. Yes. Tunategua kwa jina la Yesu.
Tunafanya nini?
Tunaitegua yote.
Sema amen.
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 Ngothie tuthiete. Tusome Danieli 6 mstari wa 17.
Inasema jiwe likaletwa na kuwekwa kwenye mdomo wa tundu,
Jiwe likafanya nini?
Ikawekwa
likaletwa
Jiwe likaletwa na likawekwa
kwenye mdomo wa tundu,
katika mdomo wa tundu
Aha.
naye mfalme akalitia muhuri kwa pete,
Naye mfalme akalitia mihuri kwa pete yake.
kwa pete yake mwenyewe pamoja.
yake.
Danieli alitamani ya kwamba aende na simu pale kwa shimo.
Yes. Yes.
Alitamani apigie ndugu zake wakuja wamsaidie.
Yes.
Amen.
Yes.
Alitamani ashuke na simu
Yes.
Aha.
akatume ujumbe.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Lakini hata kazini zake zikikuja,
Aha.
Yes.
wakifika kwa tundu wapatane na mihuri.
Yes.
Yes.
Hata kama walikuwa na upendo kiasi gani, hata kama wakatamani kuokoa Danieli, kwa sababu ya mihuri
Yes. Yes. Amen.
wanashindwa. Maana mihuri ikiwekwa, yeyote anayejaribu
Yes. Amen.
kusubuana na mihuri
Aha.
Yes.
alikuwa anapaswa kuuawa.
Kuuawa.
Yes.
Danieli amewekwa ndani ya tumbo la simba, na juu ya jiwe limewekwa mihuri,
Yes. Amen. Muhuri.
Yes.
na mfalme amekwenda zake,
Aha.
Yes.
maana anajua hata wale wanajiita vimboda,
Yes.
Yes. Hawezi.
kuna anaweza jaribu kuvunja
Kweli.
Muhuri.
Amri.
mihuri. Danieli akatamani sana ndugu yake ashuke amuokoe,
Aha. Kweli.
Yes.
lakini kwa sababu ya mihuri, kuna watu wako ndani ya mashimo fulani wakatamani kutoka.
Yes.
Kweli.
Amen.
Hey.
Mtu mmoja aliishi kwa makaburi.
Yes.
Maandiko inasema kukula chakula baya, kurarua manguo ilikuwa ni kama swag.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa nature yake.
Yes.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme oh yes.
Oh yes.
Nataka nikufundishe kuhusu mihuri ya kijini, mihuri ya mashetani, mihuri ya mahangaiko.
Amen. Yes. Yes.
Familia, maandiko inasema wakamuokota, wakakwenda wakahakikisha ameoga na amepimwa suti.
Yes. Yes. Yes.
Hata akiwekewa pizza chini,
Aha.
Yes.
anaigogeza chini, anaikanyaga kanyaga
Mm-hmm.
Kweli.
Yes.
ili akule. Finally anararua mavazi, anarudi kwa kaburi.
Mm-hmm.
Maana aliyemweka alimuweka na akaweka mihuri.
Yes. Mm.
Akaweka nini?
Mihuri.
Aliyemwekea ile pepo alimwekea na akaweka mihuri.
Yes. Muhuri.
Sasa Danieli ako katika tundu la simba
Aha.
Yes.
na juu ya jiwe
Mm-hmm.
Yes.
limewekwa, limetiwa mihuri.
Muhuri.
Aha.
Jiwe likaletwa na kuwekwa kwenye mdomo wa tundu, naye mfalme akalitia muhuri wa pete yake
Aha.
Kwa pete yake.
Oh yes.
pamoja na kwa pete za wakuu wake.
Fikisha hapo. Na wale wanajua haya maandiko tumewahi yasoma.
Yes.
Mpaka mfalme alitamani sana kumuokoa,
Sana.
Oh yes.
lakini ya kwamba viongozi na wakubwa wake walihakikisha
Yes.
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 hey, ameweka mihuri.
Mm. Muhuri.
Aha.
Akiweka wanajua ndũngiugũkwo,
Yeah.
Niguo.
Huwezi toka hapo.
ndũngĩka atĩa.
Huwezi vunja sheria.
Ndũngiugũkwo.
Maandiko inasema usiku mzima mfalme hakulala.
Yes.
Alikuwa na uwezo wa kuenda kuambia askari
Kweli.
Yes.
haraka sana muondoe hiyo jiwe, lakini bahati mbaya kuna mihuri,
Jiwe. Kuna mihuri.
Kweli.
hawezi akaivunja holela holela.
Yes.
Kweli.
Kuna watu wanazidi kutoweka, familia ingetamani waokoe, lakini walifungwa na mihuri ikawekwa.
Yes. Oh yes. Na mihuri. Mm-hmm.
Lakini leo tunaharibu yote.
Amen. Amen.
Kila mihuri iliyowekwa kinyume na maisha yako leo tunaharibu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Salimia watu wawili, waambie leo tunaharibu
Leo tunaharibu
Leo tunaharibu
mihuri ya nini?
kishetani.
Mihuri ya nini?
Ya kishetani.
ya shetani.
Wafalme wa Pili mstari wa 19. Sikia watu na nchi iliyopigwa, iliyotiwa mihuri ya kuzaa mapooza. Unajua kuna watu wanazidi kuugua magonjwa na maisha magumu sana, hata anatafuta mchungaji mwenye ako na sifa ya kwamba ako na nguvu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Umewahi sikia kuna watu wanaenda kwa makanisa wanafukuzwa?
Mm.
Sema amen.
Amen.
Wanafanya nini?
Wanafukuzwa.
Unapata mchungaji amemuombea mara mbili tatu, ya mwisho anamuambia kwamba na tafadhali dada yangu, hama tu, hama, maana kila wakati nikikuombea gari yangu inanoko.
Mm. Mm.
Kila wakati nikikuombea napata mke wangu ametoroka.
Mm-hmm.
Kila wakati nikikuombea napata sijui nini. Sema amen.
Amen.
Namwambia tafadhali dada Sara, fanya nini?
Hama.
Hama. Maana kutoka nikuombea kuku zangu zinataka zikikula. Zinataka
Zikila.
Zikikula.
mchungaji anajua haya, we. Anamwambia roho safi, fanya nini?
Hama.
Hama. Sio kupenda, kwa sababu ya kwamba kumbe yule ana mihuri.
Ana mihuri.
Na mchungaji akimwombea anajua huyo mtu atapona.
Yes.
Ndiposa kuna watu unapata kwamba wanahangaika sana kwa makanisa.
Sana.
Hatulii na haridhiki.
Mm.
Sio kupenda kwake. Wengine ya kwamba anatafuta tu suluhisho.
Oh yes.
Nani anaweza akamuombea alale tu? Nani anaweza akamuombea angalau maisha yake yawe na mafanikio?
Yapate amani. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Unapata kwamba kwa maisha yake kuna shida haishi.
Oh yes.
Gikuyu gitaga kironda kia ndira.
Kidonda cha ukoo.
Hata aende Kenyatta, finally wanasema ya kwamba labda wakate mguu, labda wakate mkono.
Yes. Mm-hmm.
Amejaribu kutengenezwa na wale wanajiita wa miti shamba, na wale wanamtengeneza wako sure.
Yes. Kabisa. Mm.
Wametengeneza watu wengine kama 10 na walipona, lakini ya huyu inakataa.
Na walipona. Haiponi.
Maana aliyeweka aliweka mpaka nini?
Yes. Muhuri.
Muhuri. Sasa mtumishi asipokuwa na macho ya kiroho ajue
Yes. Mm.
okay. Kumbe imetegewa hapa.
Mm-hmm. Kuna mihuri. Mm.
Sema amen.
Amen.
Utakapoona ya kwamba uko na kashida hakaishi chairman, ka situation ambayo akafanyi nini?
Yes. Hakaishi.
Akaishi miaka nenda miaka kuja, gathina kamwe gatathiraga.
Yes. Shida moja haishi.
Jua ni nini?
Ni muhuri.
Jua ni?
Muhuri.
Jua ni muhuri. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini naamini ya kwamba leo tunategua yote.
Yes. Amen.
Amen.
Tunafanya nini?
Nategua yote.
Tunategua yote.
Tunategua yote. Tuthie Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19, 19. Ehe.
Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19 inasema, watu wa mji wakamwambia Elisha,
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri sana, kama vile bwana wangu uonavyo, lakini maji yake maji ni mabaya.
tazama, bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake ni mabaya. Na
Unapata kwamba mji uko salama, tunaweza tukafanikiwa, watoto wetu wanaweza wakafanya harusi,
Yes.
lakini wote mahikagira na hau thutha. Atũmagwo iria ndacokaga, na rĩrĩa agacoka acokaga rĩ mwĩrĩ.
Wakati atakaporudi anarudi ikiwa kwenye mwili.
Kamũria ĩ nĩ rĩaku, ona ndaragia kagoũ.
Anafanya tu hivi kichwa.
Kamũria ihu nĩ rĩaũ,
Ujauzito ni wa nani?
kauga nĩ rĩake.
Sema ni yake.
Watu wa mji wakamwendea nabii, wakamwambia tunajua hauna shida ya macho.
Yes. Yes.
Nabii, tazama vizuri uone mji wetu umejengwa mahali pazuri.
Yes. Amen. Oh yes.
Tunaweza tukajenga manyumba ya ghorofa.
Kweli.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mji wetu uko mahali salama.
Yes.
Watoto wetu wanaweza wakawa KDF,
Amen.
lakini wote wanavuta bangi,
Aha.
Yes.
wote wanakula miraa na wanapaswa kuwa wanajeshi.
Amen.
Wakamwendea nabii, akamwambia hatuko salama.
Yes.
Kweli.
Mama amefanikiwa, amezaa binti warembo sana kama jua.
Yes. Kabisa. Amen.
No othe maciarithagio nĩ tũguka,
Lakini wote wanazalishwa na wazee.
marondagĩrwo magĩtaha maĩ.
Wanapatwa pale wakichota maji.
Mji wetu uko mahali pazuri kama vile wewe uonavyo, lakini maji yake, maji ni mabaya.
Yes. Uonavyo. Oh yes. Yanazaa mapooza.
Tumejaribu kuomba na kufanya ibada, tumetafuta watumishi.
Yes. Oh yes.
Taro ũcio ũngĩmwĩra mũndũ nĩ maĩ,
Mtu ni maji.
Mũndũ nĩ maĩ.
mwĩra mũndũ nĩ maĩ,
Mtu ni maji.
Mũndũ nĩ maĩ.
lakini maandiko yanasema maji ni maji ni baya, maji ni maji ni baya.
Uzima. Ni mabaya. Mabaya. Yes.
Sasa hii ni njia moja ya kujua aliyeroga maji aliroga na akaweka nini?
Muhuri.
Kaweka muhuri.
Akaweka muhuri.
lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Na nchi
Haizai.
Haizai.
hata ukituona tukiwa na shida namna hii, hata ukituona tukihangaika, hata ukiona tukiombaomba chakula, hata ukituona tumekonda,
Yes. Yes. Yes.
Oh, Jesus.
Oh yes.
sisi ni watu wako na bidii sana.
Sana.
Sisi ni watu wako na bidii.
Oh yes.
Tunapaswa kuwa na mali yetu, tunapaswa kuwa na magari.
Sana.
Amen.
Kabisa.
Ona vile tumekonda, hatujulikani tukienda na tukirudi,
Oh yes.
Jesus.
lakini kwa sababu nchi haizai.
Aha.
Tumejaribu kuweka mbolea, lakini hakuna mafanikio.
Yes. Hakuna faida.
Oh, Jesus.
Wengine wanavuna, lakini sisi mtumishi hatuvuni kitu.
Yes. Hatuna mazao.
Kweli.
Wengine wanavuna kwa furaha.
Yes.
Nchi yetu haizai.
Kilio.
Nchi haifanye nini?
Haizai.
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 Mstari wa 20 inasema, akasema, nileteni bakuli mpya.
Aha. Akasema, hebu rudia tena hapo hapo nyuma.
Inasema 19 inasema, watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama, bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri kama bwana wangu auonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Aha. Watu wa mji aha. Tazama, aha. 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 Ni pazuri. Aha. Aha. Na nchi haifanyi nini?
Haizai.
Haizai.
Aha.
Mstari wa 20 akasema, nileteni bakuli mpya.
Aha. Bado hiyo kuna mahali imeruka.
Yes.
Hiyo imeruka, kuna mahali imeruka pale inasema na nchi huzaa mapooza.
Mapoza.
Angalia version nyingine.
Maandiko inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo.
Aha. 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 Mwambie mwenzako hata pale unafanya kazi ni mahali pazuri sana.
Unapofanya kazi ni pazuri sana.
Mwambie hata kule uliolewa ni kuzuri sana.
Hata kulelewa kuzuri mno.
Hata uko na masomo, uko na experience.
Yes.
Yes.
Aha.
Lakini maji yake hayafai.
Lakini maji yake hayafai. Hata tukilima sukuma, hata tukijaribu kuweka spinach.
Kweli.
Yes.
Posa tumeparara namna hii.
Oh yes.
Twethambaga ona wona tuhana ũguo, lakini maji yanafanya tukauke kama kuni.
Na nchi huzaa mapooza.
Sikia, nchi uzaa Maana aliyelaani mji
Mapooza.
Aha.
alilaani na akatia.
Yes.
Muhuri.
Niko na swali.
Hallelujah.
Nchi haikuwa na watumishi?
Ilikuwa na wao.
Nchi haikuwa na mapasta?
Ilikuwa na wao.
Haikukuwa na makuhani?
Ilikuwa na wao.
Walikuwepo.
Hebu angalia hawa watu wamefika wapi, wanasema nchi yetu huzaa mapoza, hata ng'ombe huzaa mapoza, hata wanawake wakifunga mimba, wakifunga mimba wanazaa mapoza.
Yes.
Mapoza.
Na rũru rũtarĩ njaũ rĩ, nĩ gũthira rũthiraga. Ndiposa hatuna Sunday school.
Yes.
Hata wanawake wamechoka. Hata akisikia anaweza akabeba mimba, karibu atoke hapa aende Limuru miguu, maana anajua bado atazaa mapoza.
Yes. Mapooza.
Aliyelaani mji alisema hata kuku tararia mayai na haitapasua. Kama itapasua itatoa viwete. Sasa kuku iko na shida gani? Na tuifaranga tute tunaenda hivi. Napata ya kwamba mukanyeo hano tamagathi. Sema amen.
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 Hapo ndio unaona ya kwamba unajitahidi kufanya biashara.
Yes.
Mtu anakupromise na kupatia capital.
Aha.
Unaanza biashara vizuri.
Oh yes.
Customer wanaanza kukuja, lakini hautajua ikitoweka.
Oh yes.
Hey. Unajaribu kushukisha mpaka bei.
Yes.
Unashukisha mpaka bei. Angalau uendelee. Lakini wapi? Wapi? Hata unasema ya kwamba angalau irudishe ile pesa nilinunua, hata nikose faida. Nikose faida. Aha.
Mstari ni wa 20. Akasema, nileteeni chombo kipya,
Leteni chombo kipya.
mkatie chumvi ndani yake.
Aha.
Wakamletea.
Aha.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji.
Aha. Aha.
Akatupa ile chumvi humo ndani.
Aha. Aha.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji hayatatoka.
Aha. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Sema amina.
Amen.
Naomba nitumike kama sauti yake Bwana.
Yes.
Kuanzia leo Jehova anasema ameponya maisha yako, ameponya watoto wako, ameponya uchumi wako.
Yes. Amen.
Inua mkono sema oh yes.
Yes.
Elisha akasema nini?
Nimeponya maji hayatatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Kisha hapo walipomwendea nabii, sema amina.
Yes. Amen.
Kwa huyu mwanamke ambao amerushiwa athĩrĩirio
Ametumiwa.
kila wakati atazaa mapooza.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nabii anapofika kwa uwezo wa Bwana, anasema kuanzia leo
Yes.
Amen.
Amen.
hii tumbo isitoke mapooza tena, lakini itoke mbegu zake Bwana.
Amen. Mapooza tena. Amen. Yes.
Hata wewe natabiri kwako kama vile Bwana ishivyo milele, kuanzia leo usione mapooza.
Kwa jina lake Bwana.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Oh yes.
Usizae
Mapoza.
Mapooza.
mapooza hata katika biashara yako.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Nani alikubalisha nitabiri kwa anga yake?
Amen.
Prophesy.
Elisha akasema kama vile Bwana ishivyo milele, nimeyaponya maji haya.
Amen. Amina.
Hata wewe ninainua mikono yako juu kama vile Yehova aishivyo milele.
Yes. Amen. Amina.
Bwana aponye maisha yako, aponye ndoa yako, aponye
Amina.
Amen.
watoto wako.
Amina.
Kuanzia leo hautalia tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono sema sitalia tena.
Sitalia tena.
Sema sitalia tena.
Sitalia tena.
Hallelujah.
Inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Aha. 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 Na nchi uzaa Aha.
Mapooza.
20 inasema, akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Aha. Akasema, aha, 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 aha.
Wakamletea. 21 Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, chemichemi ya maji.
Akaenda mpaka wapi? Akaenda mpaka chemichemi ya maji. Sema amina.
Amen.
Amina.
Leo ninaomba Roho wa Bwana nitumie.
Yes.
Roho wa Bwana niinue.
Amen.
Anipeleke mpaka kwa nyumba yako.
Yes.
Anipeleke mpaka kwa nyumba yenu.
Yes.
Anasema leo nipelekwe mpaka kwa chemichemi
Ndio.
Amen.
ya maisha yako.
Amina.
Amina.
Pale walijaribu, leo Bwana anatengeneza
Yes. Amen.
Amina.
kile walilaani, Bwana anabariki.
Yes.
Amina.
Amen.
Inua mkono sema oh yes.
Oh yes.
Oh, yes.
Kwa jina
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
la Yesu. Tuthie Gikuyu haraka.
Ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũrango wa kerĩ mũhari-inĩ wa 19.
Aha.
Andũ a itũũra rĩu inene makĩra Elisha atĩrĩ, mwathi witũ, itũũra rĩrĩ rĩrĩ handũ hega o ta ũrĩa ũreyonera, no maĩ marĩo nĩ marũrũ, naguo bũrũri ndũgĩaga kĩndũ.
Nĩguo. Aha. Yes.
20. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherai kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ.
Aha. Yes.
Nao magĩgĩtwara harĩ we. 21. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kũu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ.
Hĩndĩ ĩyo no ũrauga.
Elisha.
Elisha.
No ũrauga.
Elisha.
Nabii Elisha.
Nĩ niĩ ũcio ngĩmwĩra ũmũthĩ mũnabii nĩekwaria.
Leo nabii ananena.
Mothe pini akwari.
Mwambie leo nabii ananena.
Le nabii ananena.
Leo nabii ananena.
Nabii anafanya nini?
Ananena.
Ananena.
Tuthie na mbere na maandĩko macio nake Jehova onekane.
21 inasema, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeponya maji haya
Aha. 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 Bwana anasema hivi, nimeponya maji
Haya.
ya haya.
Hata wewe Bwana anasema hivi, ameponya maisha yako, ameponya anga yako, ameponya uchumi wako, ameponya ndoa yako, ameponya kazi yako.
Eh. Amina. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amina. Oh Jesus.
Kwa jina
La Yesu.
La Yesu Kristo Nazareti.
kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Amen.
Na getiriha. Inaweza ikawa ya kwamba watu wengi walishindwa kuvunja na kuharibu mihuri ya shetani. Sema amen.
Amina.
Amina.
Maandiko inasema basi walipomuua Yesu katika kaburi lake ikaekelewa jiwe na ikatiwa mihuri, na walinzi wakaambiwa wakae macho.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Lakini kuna jambo moja linafanya nimtukuze Bwana.
Amina.
Hata wakati maandiko inasema kina Mariamu wanabeba mafuta yanayonukia vizuri,
Oh yes. Amen.
Yes.
ilikuwa tu ni njia moja ya kujitia nguvu.
Yes.
Na ndiposa maandiko inasema wakiwa njiani wanaulizana, sasa ni nani atatuondolea jiwe?
Aha.
Nani atatuondolea jiwe?
Yes.
Maana walijua tayari imepigwa muhuri,
Aha.
Oh Jesus.
Amen.
lakini kabla hawajafika.
Hallelujah.
Na hili ndio linakwenda kutendeka na kufanyika.
Professor.
Oh yes.
Hakuna mwanadamu aliweza kupingiliza jiwe, lakini maandiko inasema malaika kutoka mbinguni, malaika akashuka na akaondoa jiwe.
Eh. Eh. Amina. Amen.
Inaweza ikawa kwa mwanadamu haiwezekani, lakini leo Mungu aliniambia
Hallelujah.
Amen.
ni kwĩna andũ ana igũrũ maroka.
Amen.
Hallelujah.
Ndĩrauga andũ ana kĩ?
Ana igũrũ.
Anaigoro.
Nĩ mũranjigua kanitha?
Eh.
Andũ ana kĩ?
Ana igũrũ.
Andũ ana kĩ?
Ana igũrũ.
Anaigoro.
Andũ ana igũrũ.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Basi tusome Mathayo 27 mstari wa 65. Aha.
Inasema Pilato akawaambia, nyinyi askari walinzi, nendeni liwekeni ulinzi.
Aha. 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 Hebu sikia ni akina nani walilinda kaburi yake Yesu. Anzia tena.
Askari. Inasema Pilato akawaambia, nyinyi mnao askari walinzi, nendeni liwekeni ulinzi kadri mwezavyo.
Aha. Aha. Askari walinzi. Aha. Aha.
66.
Ni nini wanawekea ulinzi kaburi yake Yesu?
Kaburi.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu iko na mihuri yake mfalme.
Yes.
Amen.
Aha.
66. Kwa hiyo wakaenda na walinzi ili kulilinda kaburi kwa udhabiti,
Aha. Aha. Kwa udhabiti.
wakatia muhuri
Wakatia nini?
Muhuri.
Aha.
kwenye lile jiwe na kuweka ulinzi.
Aha. Na kuweka ulinzi.
Ulinzi.
Yaani walikuwa sawa, walikuwa wanajua hata kama kuna watu wengi wanatamani.
Yes.
Kama vile basi wameweka mihuri na kuweka ulinzi.
Amen.
Hakuna mtu anaweza akakaribia.
Oh yes.
Lakini namtukuza Mungu.
Amen.
Wanadamu wanaweza wakazuiliwa, lakini Mungu hazuiliki.
Yes. Yes. Oh yes.
Aha.
Watu wanaweza wakazuiliwa, wakazuilika,
Amen.
Yes.
lakini Mungu hazuiliki.
Hazuiliki. Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Andiko inasema basi kabla hakujapambazuka
Yes.
malaika kutoka mbinguni wakashuka.
Amen.
Wakalipingiliza lile jiwe.
Amen.
Na mwana wa Mungu akatoka kwa wafu.
Amen.
Kama vile Bwana ishivyo milele, kila aina ya mihuri iliyowekwa kwa your destiny, leo malaika anashuka
Jina la Yesu.
na kuhakikisha kila mihuri
Amen.
Imeharibika.
imevunjwa na kuharibiwa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wale wanajua malaika basi
Aha.
Yes.
aliondoa jiwe kwa kaburi ya Yesu. Inua mkono wako juu.
Amen.
Kama vile malaika alitumwa akaondoa jiwe.
Yes. Amen.
Leo malaika anashuka. Malaika anaitwa Jibraili, malaika anaitwa Nahashon. Hey, malaika wanashuka na kupingiliza jiwe.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako tunavunja mihuri.
Tunavunja mihuri.
Mwambie tunavunja mihuri.
Tunavunja mihuri.
Mwambie tunavunja.
Tunavunja.
Mwambie tunaharibu.
Jina la Yesu.
Kila mihuri ya kishetani iliyowekwa juu yako.
Amen. Amina.
Inua mkono wako mahali ulipo.
Oh Jesus.
Ninaomba malaika wa Bwana akufikie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malaika wa Bwana.
Yes.
Malaika wa Bwana.
Amen.
Hey, ndugu kwa igoro wega.
Yes.
Malaika wa Bwana akufikie.
Anifikie.
Kila aina ya muhuri.
Amen.
Kila aina ya muhuri.
Amen.
Kila aina ya muhuri. Kila mihuri iharibiwe. Ivunjwe.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina Kwa jina Kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amen.
Maandiko ya mwisho Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 8.
Inasema pale mstari ni wa 8. Kwa hiyo akaandika barua kwa jina la Ahabu, akaweka muhuri wake juu ya hizo barua, akazipeleka kwa wazee na kwa watu wenye cheo walioishi katika mji pamoja na Nabothi. Mstari ni wa 9. Katika barua hizo aliandika, tangazeni siku ya watu kufunga na mkamtishe Nabothi mahali pawazi miongoni mwa watu. Mstari wa 10. Lakini wakatisheni watu wawili wabaya kabisa mkabala naye, nao washuhudie kuwa.
Asante, fikisha hapo, acha nielezee kwa haraka kwa sababu ya wakati.
Yes.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ahabu.
Oh yes.
Na mwingine anaitwa Naboth. Na mwingine anaitwa Jezebel.
Oh yes.
Naboth alikuwa ameachiwa shamba na baba yake.
Yes. Amen.
Shamba ya mafanikio, maana maandiko inasema ilikuwa inazaa
Yes. Zabibu.
Misabibu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamehukumiwa pasipo na sababu.
Na sababu.
Kweli.
Kuna watu wamekwisha kuhukumiwa kwa sababu ya kuchukiwa tu.
Oh yes.
Ahabu akapendezwa. Hebu angalia, akapendezwa, akawa anapita na kigari yake. Akawa ako na tamaa. Nilikuambia tamaa ni mbaya. Akawa na roho ya tamaa.
Yes.
Anavutiwa na shamba ya nani?
Ya Naboth.
Ya Naboth. Anasema sasa huyu kijana maskini ya Mungu, maana hata sioni kama anajua kulima misabibu vizuri.
Mizabibu vizuri.
Si anipatie nimbadilishie na yangu ya boga hapo. Mani ndimenyaga sijuagi shida ya wale wamefanikiwa. Kwa nini wanaonaga wengine ni kama hawana akili?
Wanadharau.
Sasa Naboth anaonekana ni kama hana akili.
Yes.
Yaani huyu tajiri mfalme anafikiria haja kubwa ya Naboth ni tumbo tu.
Ajui.
Yes.
Alime boga. Boga kavisi.
Mboga cabbage.
Alafu kwa sababu yeye ako na akili, alime nini?
Mizabibu.
Mizabibu. Alipokwenda kwa Naboth, Naboth akamwambia nijikute.
Haiwezekani.
Maana niliachiwa na nikaambiwa nisiwahi jaribu.
Oh yes.
Maandiko inasema akakwenda nyumbani na akakataa kukula. Akakataa kukula.
Yes.
Mke wake akamuuliza, mae ndurekie.
My wife.
Eh? Uguo mutire guku.
My sweetheart.
Thank you. O ũrĩa agĩtwo na ũrĩa metanaga. Kwa nini umekosa kukula?
Yes.
Kasema moyo wangu umejaa uchungu sana.
Una uchungu.
Amina.
Vile nilitoka hapa saa 8 nilienda kwa Naboth nione kama anaweza kanibadilishia shamba, lakini ameniambia na vile akina kuambia na vile shamba yake ni nono, hiyo tukipata ni double double.
Hey. Yes. Oh yes. Nzuri.
Yes.
Mke wake akamwambia tulia, na kuambiaga ni akili ulioa, sio mwanamke.
Tulia.
Wahikiria hakiri theri.
Ulioa akili tupu.
Si wewe ni mfalme, si mimi ni mke wako?
Hey. Yes.
Tutatengeneza jambo na tuandike barua na tutie mihuri
Hey.
Ndio.
Yes.
ya kwamba Naboth ametukana Mungu pamoja na mfalme, na
Yes. Mungu na mfalme.
Oh yes.
tutafute washahidi wa uongo.
Yes, wa uongo.
Aha.
Oh, hii Naboth maskini wa Mungu, tuna kashamba kake, hakuna mayai amekula ya mtu.
Jesus. Hey.
Kuna watu maisha yao wanazunguka tu na hata hawajui walikamatiwa nini, hawalijui ni nani aliwaroga, na kama aliniroga nikidekire ndatura irima-inĩ rĩmwe.
Oh yes. Ni nini nilifanya? Nimeishi katika shimo moja.
Na hivyo ndivyo ilifanyika. Jezebel akaandika barua akasema ya kwamba Naboth amemtukana Mungu pamoja na mfalme, na sheria ilikuwa inasema nini?
Yes. Yeah. Yeah. Oh yes.
Mtu kama huyo apigwe na mawe mpaka afe.
Apigwe na mawe mpaka afe.
Yes.
Oh, Jesus.
Akaandika barua akasema ya kwamba mkutano wa dharura wa kijiji ufanyike.
Yes.
Mkutano wa dharura, watu wakakuja, kukatafutwa tu magaidi wawili, wakapewa pesa, mashahidi wa uongo.
Oh, Jesus.
Maana kulipoulizwa ya kwamba ni nani alisikia, walijitokeza wakasema ya kwamba sisi ni washahidi, tulisikia akitukana Mungu na mfalme. Alafu maandiko inasema ya kwamba akawekwa katikati ya watu, barua ikasomwa na wale wanasoma wakaona tayari imetiwa.
Oh yes. Hey. Yes. Muhuri.
Oh, Jesus.
Oh, yako katikati ya watu. Watu waliposikia ametukana Mungu na mfalme, watu wote wakainua mawe.
Yes.
Naboth alikufa kifo cha uchungu kama Stefano kwa sababu ya kuwekelewa.
Pigwe
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Nimekuambia kwamba shetani anatumia njia ya kuomba ruhusa.
Yes.
Halo.
Hello.
Kuna watu wanaumia sana, sio kwa sababu ya dhambi na makosa waliofanya.
Hey. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
No nĩngũgoca Ngai ũrĩa ũtarĩ mũrĩi ng'ũũrũ.
Natukuza Mungu ambaye ni wa haki.
Naboth alipokufa, hili jambo linafanya moyo wangu umie sana.
Yes.
Andiko inasema Mungu akamtuma nabii aende kwa Ahabu, kamwambia, asema hivi Bwana wa mabwana, damu ya mtumishi wa Mungu imemwagika chini na ikarambwa na mbwa
Yes. Amen. Yes. Na mbwa.
bila makosa ameyafanya.
Oh, Jesus.
Naboth alijaribu kujitetea, anapigwa mawe ya hapa.
Oh yes.
Najaribu kusema nipeni dakika moja nijitetee, anapigwa ya mgongo. Alijaribu kujitetea, wale magaidi wa kulipo wakasema sisi ni washahidi vizuri ya kwamba alitukana Mungu pamoja na mfalme.
Yeah. Tukana na mfalme.
Alijaribu kuwaambia wacha, akafa.
Oh, Jesus.
Walipoondoka, maandiko inasema damu yake ikarambwa na mbwa.
Ikalambwa na mbwa.
Mungu alipotuma nabii alimwambia nenda umwambie Ahabu, kama vile damu ya mtumishi wangu imemwagika na ikarambwa na mbwa, hivyo ndivyo yako itamwagika na ifanye nini?
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na irambwe na mimi.
Na ilambwa na mbwa.
Shida yangu hata si yuko hapa kwa Ahabu. Shida yangu iko hapa kwa mihuri ya kuua Naboth.
Yes. Naboth.
Eli Naboth angejua mbele afunje na haribu ile mihuri.
Yes. Mihuri.
Sisi kabla hatujafika hapo kupatwa na kifo cha ghafla, tunaharibu kila mihuri.
Yes. Amen.
Nasema tunaharibu mihuri yao, tunaiharibu.
Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kabla hatujafika hapo kupatwa na kifo cha ghafla,
Yes.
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 tunashughulikia hiyo mihuri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mkono, sema tunashughulikia.
Tunashughulikia.
Sema tunashughulikia.
Tunashughulikia.
Tunashughulikia
Tunashughulikia nini?
The name of Jesus.
hiyo mihuri
Nani anasema ya kwamba ataharibu hiyo mihuri?
kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani anasema atafanya nini?
Ataharibu mihuri.
Taharibu.
Nĩndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho.
Amen. Amen.
Thengio Ngai tondũ matũ maku matirĩ njika.
Amen.
Yes, Lord.
Arĩa magũkayagĩra na magagũcaria nĩ makuonaga.
Yes.
Amen.
Thengio mũthamaki wa matu-inĩ tondũ gwaku gũtirĩ dustbin ya mahoya marĩa
Amen.
Yes, Lord.
mahoya mothe mahoyagwo nĩ mũndũ etĩkĩtie nĩ makinyaga kũrĩ we, na we ndoigaga mahoya nĩ gũcokia ũcokagia.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Nĩ watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nene Ngai, na watwĩra Ithe wa matu-inĩ nĩ ũkũharũrũka na ũndũ wa mwanya.
Amen. Yes, Lord.
Ukatuambia katika maisha yetu Bwana, kuna watu waliweka mitego, lakini Baba wa mbinguni ukatuambia mitego yote inakwenda
Oh, yes. Yes.
Yes.
kuvunjika na sisi tunakwenda kupona.
Oh, yes. Amen.
Baba wa mbinguni, kila mmoja anayesema amina, ninaamini kila mtego aliyowekewa, kila mtego wa kumtega, kutega hatima na majina, Baba wa mbinguni, kila mtego umeharibika, kila mtego umeharibiwa.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Sasa kuanzia leo huyu na akapone, maisha yake yakapone.
Yes. Amen. Amen.
Baba wa mbinguni, uchumi wake ukapone.
Yes. Amen.
Kuanzia leo na ukamuinue na ukambariki.
Yes. Amen. Amina.
Sio hivyo tu, umetuambia Baba wa mbinguni, wengine wamefungwa na kukatiwa mihuri, lakini ukatuambia unakwenda kuvunja kila muhuri uliowekwa dhidi ya maisha yetu.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amina. Yes.
Baba Mwenyezi, ninaamini kila mmoja anayesema amina na amefanya ibada ya maombi, kila muhuri wa kumzuilia umevunjwa.
Amen. Yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amina.
Asante kwa sababu umeandika barua nyingine ya kwamba hatutakufa, tutapona kubarikiwa na kuinuliwa.
Yes. Amina. Yes. Amen. Yes.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amen.
Tusome Esteri 8 mstari wa 8. Ishara na miujiza itaandamana na waaminio.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hivyo wewe umeamini pamoja na mimi. Sema amen.
Amen.
Ninaamini ya kwamba katika mitego iliyojaribu kukunasa, Bwana ameiharibu.
Yes. Amen. Amina.
Sema amen. Daudi anasema ya kwamba tumepona kama vile ndege anaweza akapona.
Yes.
Vile anaweza akatoka kwa mtego awe na furaha.
Amen.
Sema amina ni nzuri.
Amina.
Hivyo kuanzia leo, kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea kwa maisha yako, maana tayari umepona.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Tayari umefanya nini?
Nimepona.
Tayari umepona. Kila mihuri iliyowekwa juu ya maisha yako, Bwana ameivunja.
Yes. Amen.
Yes.
Na tayari ameweka muhuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka maandiko inasema ya kwamba sisi tumepigwa nini? Sisi tumetiwa muhuri.
Muhuri. Yes.
Pokea muhuri wake Bwana.
Yes.
Watajaribu kukuroga, lakini sauti itasikika ya kwamba huyu tayari ametiwa muhuri
Yes. Amen. Ametiwa muhuri.
Amen.
Amen.
na Jehova Mungu. Tusome.
Kitabu cha Esteri 8 mstari wa 9 inasema, mara moja waandishi wa mfalme wakaitwa kwenye siku ya 23 mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, wakaandika yote Mordekai aliyoamuru kwa Wayahudi.
Wakafanya nini?
Wakaandika.
Wakaandika barua nyingine. Hii ni barua yao.
Yes.
Yes.
Maana ya kwanza iliandikwa wavunjwe na wauawe.
Yes.
Aha.
Mara moja waandishi wa mfalme wakaitwa kwenye siku ya 23 mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, wakaandika yote Mordekai aliyoamuru kwa Wayahudi, kwa majemedari, watawala wa wakuu na majimbo 127 kuanzia bara Hindi mpaka Kushi. Maagizo haya yaliandikwa kwa maandishi ya kila jimbo na kwa lugha ya kila mtu, pia kwa Wayahudi kwa maandishi yao wenyewe na lugha yao. Mstari ni wa 10.
Ona kinya hau uga amen.
Amen.
Ndahoya ume haha na marũa merũ.
Yes.
Ume haha na marũa merũ.
Utoke na barua mpya.
Atĩ ndĩrauga ume haha.
Utoke hapa.
Halo.
Hello.
Ndahoya ume haha na marũa merũ.
Naomba utoke hapa na barua mpya.
Hallelujah.
Gũtiramakania ũrĩa thũ ciaku cirauga.
Haijalishi vile adui wako wanasema.
Gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo.
Haijalishi ni mipango gani waliopanga.
No kĩrĩa Ngai arũgamĩtie, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma.
Lakini kile Mungu amesimamisha, hakuna mtu anaweza kukilaani.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ona ithuĩ twanahũrwo na no mehĩtĩte kũrũa na ithuĩ.
Hata sisi na waliapa kupigana nasi, lakini kile nitakwambia ni hiki: sisi ni watoto wa Watoto wa kifalme.
No ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ ũyũ, ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki, tũrĩ Ciana cia ũthamaki. Tũrĩ ciana cia ũthamaki.
Watoto wa kifalme.
Kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie, Ngai nĩwe ũtũragia muoyo.
Kile Mungu ameanzisha, Mungu ndiye atadumisha hai.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Tubarikiwe na Mungu.
Rĩmwe makũmbĩ nĩ maingĩhaga.
Kuwa mawimbi yanakuanga mengi.
Uga amen.
Amen.
Makũmbĩ nĩ mekaga atĩa?
Mawimbi huwa yanakuwa mengi, lakini wale Mungu amechagua anawaita na jina.
No andũ arĩa Ngai athurĩte ametaga na rĩtwa. Simoni, rehe guoko gwaku.
Simon, Leta mkono wako.
Jesu akamũnyita, akamũrũgamia, naguo hinya wa Jehova ũkonekana.
Yesu anamshika. Anamsimamisha. Na uwezo wa Bwana unaonekana.
Kĩoneki gĩaku andĩka na ndemwa nene.
Maana wako andika na nembo kubwa.
Uga amen.
Sema amen.
Na ũkenage rĩrĩa Ngai akũhete thũ.
Na ufurahie wakati Mungu amekupa adui.
Maana wakati mwingine adui ama maadui wanatumika kukusongesha kwa hatima yako.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Kama Yusufu angeuzwa, hangefanyika prime minister, hangefanyika mfalme.
Yes. Oh yes. Amen.
Kama Yefitha hangefukuzwa kwao kama mbwa, hangefanyika shujaa.
Yes. Hey. Yes.
Hivyo wakati mwingine waruhusu wakupiga vita wakuinukie.
Hey. Yes.
Sema amina.
Amina.
No kũrĩ macio mothe.
Kini kwa yote.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mwaki wa Jehova
Moto wa Jehova
ũraragio nĩ igoto.
unaongezwa katika matawi.
Ti othe makenaga rĩrĩa ũrũgamĩte.
Si wote wanafurahi wakati umesimama.
No noguo tũhana.
Unaona jinsi tulivyo.
No anga nĩ mũtuũgĩrire.
Asa.
Kwĩna andũ matararaga toro ũtukũ na mũthenya.
Kuna watu walali usiku na mchana.
Uga amen.
Amen.
Makĩũria ũhoro wa gakanitha karĩkũ.
Wanauliza kuhusu kanisa haka.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Kũrĩ matakomaga ũtukũ na kĩ Ona thaa ici kwĩna andũ marahĩnja.
Kuna watu hawalali usiku na mchana. Hata sasa kuna watu wanakonda.
Kwanza mũthenya ũrĩa ndamũrekereirie mũkiumĩra harĩa,
Na wakati niwaambia kwanza mwende hivi, ikawaachilia.
kuna watu wanakonda
Yes.
wakiuliza huyo mtu ni nani? Sasa wanajiapa watatumia njia yote.
Hey.
No kĩrĩa Ngai ahandĩte.
Kile Mungu alichosimamisha.
Sikia hii.
Hey.
Kuna mtu tumesoma maandiko tukasikia kwamba akuire gĩkuũ gĩa kũigĩrĩrwo.
Alikufa kifo cha kuwekelewa.
Tumesema jina lake anaitwa nani?
Naboth.
Naboth.
Nabothu
Yes.
Na kukatafutwa washahidi wa uongo.
wa uongo. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mungu ananiambia hata hapa kuna mambo itatengenezwa
Yes.
Yes.
na kutafutwe washahidi wa uongo. Na Mungu ananiambia vita itakuwa kubwa.
Yes.
Kubwa. Mpaka mnaweza mkajipata kwa TV.
Yes.
Kanisa la
CRJ.
RJ.
Sema amina.
Amen.
Lakini likitajwa, likitajwa, badala tuishe.
Yes. Yes. Yes.
Era ũcio ũngĩ nĩ mwaki wa Ngai.
Ni moto ya Mungu.
Fire.
Aliyekelewa mambo, wale wenye kumwekelea ni wao walikuwa wanajua mũndũ ũcio akua gĩkuũ gĩtarĩ gĩake.
Eh. Yes. Kwa mtu amekufa kifo si chake.
Na imagine mũgũnda ũgĩtũma ndungata ya Ngai ĩke atĩa?
Shamba tu inasababisha mtumishi wa Bwana afe.
Ngwĩre, kuna watu hawalali.
Nikwambie. Oh yes.